Enzi Mita, unapendwa ama unachezwa?
Wacha nimtafute, anaitwa nani huyu? Namtafuta, anaitwa Shaban akiwa Voi.
Toka Voi.
Mpenzi wake anaitwa Zainabu.
Chatuone Shaban kutoka Voi anasema namna gani?
Manake Nzolo kwa Zolo.
Nzolo kwa Zolo.
Tamtafuta Shaban wa Voi.
Yuko Kariakoo.
Shaban.
Naam.
Vipi babangu?
Salama sana.
Habari za Voi, uko mtaa gani pale Voi?
Voi kwema, twashukuru.
Uko wapi Voi ndugu yangu?
Niko Railways hapa.
Yuko Railways.
Railways pale eh?
Naiona.
Naam.
Ah, sasa vipi unasema kwamba unamshuku mpenzio Zainabu?
Kidogo namshuku.
Zainabu yuko wapi eh?
Yuko hapa hapa Voi lakini anakaa upande wa Kaloleni.
Kaloleni pale Voi.
Kaloleni pale.
Eh? Mlikutania vipi mkapendana mpaka mkawa wapenzi ndugu yangu Shabani?
Mimi kuna wakati nilikuwa nakaa pale kwa plot ya mamake.
Ploti ya mamake pale, ulikuwa tenant.
Kaloleni. Kwa hivyo unaketi pale unamuona landlord kidogo, unamuona mtoto wa landlord pale akipita pita na kadhalika, we kama tenant bas unammezea mate mtoto wa landlord pale.
Aha.
Lakini hakuwa mtoto, ni mtu alikuwa ameolewa kidogo akarudi pale.
Yaani mtoto ni jina tu la mtaani, mtoto anamaanisha msichana.
Ah.
Naam.
Ngoja nataka nikupate kizu vizuri. Ni mtu alikuwa ameolewa kisha baadaye akarudi nyumbani kwa mamake.
Naam.
So alirudi nyumbani akiwa bado ameolewa ama alirudi nyumbani baada ya kupata talaka?
Siwezi jua, lakini kama bado alikuwa hana talaka, lakini alikuwa anakuwa.
Manake Biblia inasema, sijui Quran takatifu, lakini Biblia inasema usimtamani mke wa mwenzio.
Amri ya Mungu hiyo.
Iko hivyo, lakini sasa unajua saa nyingine huwa wanasema tunasoma kinyume, sasa tutafanyaje sasa na ndio maisha.
Kwa hivyo ulivunja amri ya Mungu na ukamtamani mke wa mwenzio. Aha, baada ya kumtamani mke wa mwenzio,
Nilikuwa nakaa pale kwao tu tukipiga piga story na mamake pale na yeye mwenyewe. Alafu moja tukawa tunapiga story na yeye siku moja usiku jioni kukiwa nje ya nyumba hapo.
Hapo nje ya nyumba pale.
Na
Mkapiga story mpaka saa ngapi?
mkipunga upepo pale.
Mkazipiga mpaka saa ngapi?
kama saa 4 hivi usiku.
Story zenyewe zilikuwa za aina gani? Biashara kuhusiana na familia yako, oh, mbona umerejea nyumbani, ama story zilikuwa za aina gani?
Zilikuwa story za kawaida tu, kujuana nyumbani kwetu, ananiuliza kwetu ni wapi, ni vipi, na yeye kwao, kwa sababu akatoa mara nyingi alikuwa anakaa Taveta akikuja hapa kwao, anaenda Taveta akikuja hapa kwao.
Haya, mshapiga story mkajuana, oh Taveta na kadhalika, oh Kariakoo, oh sijui na kadhalika na nini na nini. Alafu baada ya story mkaingia kila mtu akaingia kwake kudozi.
Sasa hizo story ndo zilipita kidogo, nikamwambia kama nampenda.
Naam.
Alafu tukakaa kidogo, nikamwambia basi sasa si wewe baada ya mama kulala uje nyumbani basi.
Kwa hivyo mlianza hapo hapo nje nje pia mlianza mambo mambo hapo.
Hapo hapo tu.
Mlianza kidogo kidogo hapa na pale hapa na pale, si unaelewa tena.
Sasa baadaye mama akalala, sio?
Mama alipolala akaingia ndani kwao pale.
Naam.
Akahakikisha mama ameingia kwa chumba chake amelala.
Naam.
Yeye akafungua mlango wao polepole akaja.
Akaja kwako. Alikuwa amvalia dera?
Alikuwa amevalia dera.
Kuna joto Voi lazima.
Kuna joto dera. So akafungua mlango wao pole pole tu kimya kimya, gumosi gupili pale akajikunyata kunyata pole pole mpaka katika mlango wako akaingia kwako.
Alafu Kwa hivyo ulikuwa umeacha mlango wako wazi, mlikuwa ushautegesha mlango pale wazi, anakuja tu anasukuma anaingia.
Si nilikuwa nishamwambia hivyo.
Rumu yako na ya mama ziko karibu, zina share ukuta ama yako iko kando kidogo?
Ni kando kidogo, kama yani ni kando kidogo tu, si ukuta.
Ukina majirani pia walikuwa washadozi eh?
Lazima.
Ha?
Majirani walikuwa washalala.
Majirani wengine walikuwa washalala.
Majirani walikuwa shalala.
Haya basi, Zainabu akakuja akaingia, mlango mkaufunga kama kawaida.
Na
Alafu
akakaa pale mpaka kitu saa 8 hivi akarudi kwao.
kwani tena ameingia tena mkaanza stories zingine, si story mshamaliza nje. Tena akakaa tena sitting room, mlianza tena stories zingine.
Ah, pale sio sitting room nayo, ni chumba kimoja kimoja, si ndio?
Kile chumba Kimoja, hakuna sitting room, akiingia anakalia kitanda tu, hata hakuna watu.
Kwa hivyo alikuja akaketi pale mkaanza tena story.
Na dera lake. Aya, akaketi kwa kile kitanda pale, alafu
Aha. Kubla haza klama.
Ni kawaida tu akalala.
We sasa ne.
kubla haza klama, kubla haza klama.
Saklama?
Kufanyika.
Apparatus
Ayo wapi?
Hakuna.
Wapi na walikuwa wako nje.
au kuwa umejipanga na apparatus eh?
Hata hiyo, yaani hakuna hiyo hata siku.
Maduka alikuwa ashafungwa saa 4.
Hebu nikuulize Shabani, huyu mke wa mtu ana miaka mingapi?
Ni siwezi taja miaka yake, lakini ni mtu mzima.
Miaka mingapi?
Miaka mingapi?
Kwani huwezi taja?
Kwani huwezi kutaja kwa nini?
Kwa nani anamjua? Miaka mingapi?
Ni miaka imesonga kidogo, kama
Ngapi Shabani?
Ngapi?
Miaka mingapi?
40 hivi.
We mao.
40. Na wewe?
Na wewe?
Wewe
Wewe?
Kama 45.
45.
45. Alafu ana watoto yule mke?
Ah, basi.
Ako nao.
Watu wakubwa eh?
Lazima watoto wakubwa 45 na 40.
Na wewe?
Niko nao.
Kwa hivyo
Na una bibi wewe?
Ndio.
Wewe uko na bibi yako yuko wapi?
kila mtu ana bibi yake, kila mtu ana familia yake, sio?
Bibi yuko wapi Shabani?
Nyumbani.
Kwa hivyo ulimplay bibi eh?
Kila mtu hapa ana cheat. It's a cheating affair.
Everybody's cheating here.
Sasa
Una cheat.
Lakini yeye ni tumewahi kwenda mpaka nyumbani na yeye mpaka nyumbani wanamjua huko.
oh, kwenu
Wakati kijana kwangu
lakini bado hujamuoa, lakini
Unamjua kama nani?
bado.
Unamjua kama nani?
mpenzi mke mdogo mtarajiwa,
Mtoto wa landlord.
Na
si ndio? Mke mdogo mtarajiwa, sio?
ndio.
Maanake dini ya ruhusu paka wanne, sio? Dini ya ruhusu paka wanne. Kwa
Kwani Shabani home ni wapi wewe?
Ni Mumias.
Oh.
Mumias kuna ndugu zetu Waislamu pale, dini inaruhusu paka wanne.
Hapo kuna wapo wengi.
Yaani Shabani hana makosa, makosa yake ni kumtamani tu mke wa mwenzio.
Wapo.
Sasa si ungesubiri awachwe na mmewe nawe?
Ati?
Ati nini? Sasa
Naam.
nikuulize, hadi kufikia sasa bado yuko kwa mama ama asharudi kwake nyumbani, kwa nyumba yake?
Yuko kwa mama.
Yuko kwa mama bado, na wewe bado uko pale kwa mama?
Yeah. Naam.
Bado uko pale pale, sio?
Mimi nilihama, niko ready.
No, alitoka.
Ulihama, lakini mapenzi yenu yanaendelea siku hizi ya Railways.
Naendelea.
Anaendelea bado. Hai.
Sasa mme wake ashamwacha ama hajamwacha mme wake?
Ashaachwa nawe.
Bado sasa ile imezuia kwanza kuoana.
Sasa ngoja nikuulize aje. Mme wake anakujaga kumwangalia kwao nyumbani?
Kesi ngumu,
Hata ni kama ashughuliki na yeye hata.
Na kwa nini hawako pamoja? Ashai kuambia kwa nini hawako pamoja?
Naam.
Ashawahi kuambia ni kwa nini hawako pamoja na mme wake?
Kuna shida kidogo ilitokea huko, ilikuwa iko huko ndio sababu hawako pamoja, lakini sasa
lakini bado talaka hajapewa.
sadaka hajapewa, anasema sijui mzee wake ni kama betri iko low.
Obeti iko chini.
Oh, beti kolo alikuwa anatafuta beti ambayo iko na power.
Power naye. Sawa.
Sasa unajua, na tumeongelea pale mapema eh? Na mahakama imesema hapa eh?
Tumesema hata inaruhusiwa. Mahakama imeruhusiwa kwamba beti ikiwa chini basi talaka inaruhusiwa.
Talaka. Tumeongea sasa hivi lisaa hili hili kwamba stima ikiwa inakatakata basi
Na sisi ni ruling imefanywa. Justice Nyakundi mwenye amepatiana ruling.
amepatiana ruhusa ya talaka.
Usiketi katika ndoa kwa sababu ya ndoa. Keti katika ndoa ufurahie.
Naam. Ehe.
Kama haufurahii basi, manake wanandoa fulani walienda kuanzia 2020 mpaka leo, mama z nothing.
Basi. Naam.
Akamwende mahakamani.
Shabani shikilia simu yako ndugu yangu, nimtafute mkeo mdogo eh?
Naam.
Mke wa watu lakini unaibaiba.
Mke mdogo.
Yaani mke wa watu wanaibaiba. Wameiba.
Wameiba wote, wanaiba. Shabani waiba, mke mdogo waiba.
Wote wanaiba.
Yaani wizi umezidi katika taifa hili wewe.
Jamani, si wa kuku si wa nini.
Mwenyezi Mungu atusaidie jamani.
Subhanallah.
Atusaidie. Aitwa Zaituni huyu.
Kaloleni kwa Fran Oz.
Zainabu kumradi.
Kumbe wako Kaloleni kwa Fran Msambweni. Muulize.
Basi Zainabu shika.
Hello.
Zainabu!
Ndio huyo Zainab.
Naam.
Salamu alaikum mamangu.
Waalaikum salaam.
Habari za Voi mama?
Nzuri,
Mmeamkaje? Mwatushindia nini sisi watu wa Nairobi?
hamna kitu, najua tu.
Jua tulimwaka Voi eh?
Eh.
Basi lile jua la takadera tu mamake, sio?
Ndio
Naam.
Lataka dera mama, ndo upumue upate upepo, alafu pale nyumbani kama kuna kibaraza basi ukae kibarazani pale nje, sio?
kabisa.
Naitwa Alex Mwakideu, niko na ndugu yangu hapa Captain Emmanuel Mwashumbe. Hii ni Radio 47 mam.
Salamu alaikum jamani, Zainabu dadangu.
Waalaikum salaam kaka, ujambo?
Uko Voi upande gani ma?
Ndio Kaloleni.
Kaloleni karibu na Kalela Primary hapo.
Ndio.
Karibu na Kalela Primary. Mama tena mama, mbona sauti tena umeinyonga ukaogopa? Eh?
Sijaogopa.
Basi unsalimiwa Zainabu.
Msalimiwa na nani?
Unsalimiwa na mtu aitwa Abdulrahmani kutoka Kaloleni hapo, kutoka Kariakoo mwenyewe ansema.
Mbona sijui mimi.
Antutumia SMS akatuambia, Mwashumbe na Mwakideu, msalimieni mpenzi wangu yuaita Zainabu kutoka Kaloleni, lakini mimi niko Kariakoo karibu na msikiti.
Huyo mimi sijui mbona.
Haumjui
Abdurahmani akasema nkrashi jamani, huyo yako naona bas, lakini ogopa kukwambia. Akasema Mwashumbe na Mwakideu, ndugu zanguni, munisaidie basi Zainabu ajue kwamba huwa nammezea mate. Na sisi nkina nani tukatae dadangu Zainabu kufanya hilo jukumu?
Mimi sijui.
Zainabu, Zainab,
Zainabu we?
Zena,
Zena mamake?
Zena
Halo Zainabu yuko oni na mbona watu sikiza lakini utuongeleshi mama?
yuko oni.
Zainabu we? Ah, usiwe hivyo nawe.
Zena.
Halo. Sasa si uko katika laini ya simu mamangu, mbona wanyamaza?
Haya, nasikia.
Haya, huyo hapo asharejea tena, asharudi.
Upo?
Zena,
Hebu shikilia kidogo Zena, eh?
Nipo.
Zena
Zainabu.
Naam.
upo
Sasa sisi watu tunapenda kusema hivi kwamba mtu akikuja hapa atuambie ati oh, Mwakideu na Mwashumbe, mimi sijui crush wangu aitwa Zainabu. Sisi watu tunamwambia wazi kwamba tutampigia simu huyo Zainabu, walakin kama Zainabu ameolewa, hatupendi kuharibu ndoa za watu.
ama?
Umenielewa eh? Hatupendi kuleta mzaha kwa mtu ambaye ana heshima zake, ana mme wake ama ana mpenzi wake. Umenielewa eh?
Manake sio mbaya kupata crush, lakini crush itategemea kama Zena ameolewa. Zena, bila kupoteza wakati, ukaolewa mama
Mbona unaniuliza?
Zena, eh?
Mimi na mpenzi wangu tayari.
Una mpenzi wako tayari? Okay, ana mpenzi, ana mpenzi.
Basi tutamkomesha Abdurrahman, tutamkomesha.
Tumkomesha Abdurahman.
Kama una wako mama, twakuomba radhi, utusamehe, na hata Abdurrahmani mwenyewe manake yupo katika laini ya simu, tutamkomesha wenyewe, tutamwambia kwamba akuache, asahau stori za Zainabu, manake Zainabu ana mpenzi wake tayari, sio?
Na kwa sababu kukata mzizi wa fitina kabisa Zainabu, eh? Tutaka tumwambie tafadhali Abdurahmani, mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya Allah subhanallah, Zena na mpenzi wake, na kulingana vile vile pia kulingana pia na Mwenyezi Mungu wapende uingilie ndoa ya watu.
Naam,
Manake Zena kwa hivi sasa, wewe waitwa Abdurahmani, Zena kaolewa na nani?
hajaolewa, amesema ni mpenzi.
Okay, nataka nimkomeshe. Okay, Zena mpenzi wake aitwa nani?
Kwani mpaka mumjue ni nani?
Ndiyo, tumkomeshe, tumwambie kabisa Zena mpenzi wake aitwa Swanso. Mpenzi wako anaitwa nani Zena?
Na niweze msema.
Hawezi msema, yuko Voi hapo.
Ndio.
O, mpenzi huyo yuko Voi eh? Mbona hutaki kumsema mama? Kwani humpendi?
Nataka nitangaze.
Oh, hautaki kutangaza eh? Wajua usiposema labda watu wataona kama mbaye una mwingine na hutaki mwingine asikie vibaya, unaelewa eh?
Hakuna.
Wamtezea Zena we nawe.
Yaani kama wamchezea chezea, unaona eh?
Wamchezea wewe. Kwani ngoja nikuulize aje?
Aweza kuwa mpenzio yuko Voi wasikiliza redio saizi, aweza shangaa, ah, mbona Zainabu hantaji?
Mbona sitajwi? Alafu Zena, kwa mfano mimi naitwa Emmanuel Mwash.
Mwenyewe anajijua kwani mpaka nimtaje kwa redio.
Mimi nasemaje Zena? Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe. Huyu anaitwa Alex Mwakideu. Kina Alex ni wengi, kina Emmanuel ni wengi. Kwani ukitaja jina moja lina shida gani? Ndugu yetu pia Muislamu kaa sisi.
Hakuna.
Halo?
Muislamu kaa sisi.
Ni Muislamu.
Muislamu eh?
Ah, aitwa nani? Modi ama ni Ali?
Ai, kwani mpaka nimseme?
Eh? Wajua Ali Zena wako wengi, yani Mohamed ni wengi, yani aitwa nani huyo?
Kwani mpaka mwenyewe anajijua.
Hemedi wengi, lakini unasema yuko Voi.
Mwenyewe.
Yuko Voi wapi basi?
Voi tu maeneo ya Voi.
Voi mtaa gani?
Watu wa Voi tu huko.
Ati?
Wako tu maeneo ya Voi.
Hapa tu maeneo ya Voi eh? Yuko Msambweni, yuko Mwakingali, yuko Kariakoo, yuko Sofia, yuko Sikujua, yuko Mabomani, yuko wapi Kanga, yuko wapi?
Ah, ndio ni maswali mengi. Hivyo tu Voi.
Yuko Voi.
Ah, Zena nawe.
Zena na wewe.
Wewe Zena wanishtua wewe, unaanza kunitia wasiwasi.
Hata pia biyoshtuo Zena.
Naona kama ambaye kuna watu wawili watatu hapo Voi. Sasa waogopa kumtaja.
Wewe Zena.
Wantia wasiwasi mama. Na mimi nilikuwa nasikia sauti yako naona huyu mama ni muungwana. Wantia wasiwasi mamangu, sikudanganya. Hata kama ingekuwa mimi niko Voi, ningekuwa nasema ah, huyu Zainabu wantia wasiwasi mama.
Mwenyewe anajijua bwana.
Ati?
Ati mwenye?
Ah, anajua, anajijua pia.
Aitwa nani mpenzi wa Voi mama?
Si lazima nimtaje hapa.
Ati?
Si lazima umtaje.
Basi tumalize mzizi wa fitina. Kama mpenzi anasikiza, tumalize mzizi wa fitina. Kama ni Ali, bila shaka anaanza na A, si ndio? Na kama ni Swalehe anaanza na S. Kama ni Muhammad anaanza na M. Basi mpenzi wako jina lake linaanza na nini?
Hiyo na S.
Linaanza na
S C.
A.
A.
S.
O A for apple.
S.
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 S for Saddam.
S for Swale.
Ah, basi kama wewe waitwa Swale pale Voi ama Saddam.
Ifurahi. Maanake hapo lazima kuwe ni Sadamu ama Swale. Ama Nsudi, ama Nsudi.
Saddam ama Swale huyu? Ama Nsudi? Eh?
Ama Swabra.
Ah, Sobra ni mwanamke nawe.
Sabrina.
Mamangu Zainabu.
Naam.
Nswale?
Ah.
Ah?
Nimeshakwambia naanza na hiyo jina. Hiyo herufi. Mwenyewe anajijua ni nani.
Anajijua nani? Basi tuachane na Zainabu bwana.
Ah, sawa Zainabu. Ah, tunkuache mama, endelea vizuri kule uliko nyumbani.
Tuachane naye bana. Ai.
Ah.
Shinda hapa hivi. Anajua mwenyewe, anajua mwenyewe mpaka sasa.
We Shabani.
Naam,
Sasa najua roho yako intulia eh?
afadhali
Afadhali sio?
Useme afadhali nawe.
ndio.
Afadhali anasema tu namba, anasema tu leta.
Ah, iko sawa, iko sawa.
Yuko sawa?
Eh.
Ah, unajua ni Shabani. Shabani yuko Voi, Shabani anza na S.
Voi.
Sasa Shabani yuko sawa.
Sawa. Shabani wewe basi ndugu yangu.
Wewe ndugu yangu.
Wacha wasiwasi.
Lakini inaniuma sana wewe kupindua serikali ama nyumba ya mwenzio, unajua eh?
Ah, ni vibaya lakini sasa kule ikiwa betri imezima atafanyaje sasa naye?
Ah, hata kama sasa unamsaidia kumwambia, unampatia ushauri jinsi ya kuwasha betri nawe.
Ai, nyingine hata shtulio shtukagi.
Mm?
Ome.
Sasa unajua shida,
Ah, we, mambo ni matatu bana. La kwanza,
ananipenda,
la pili,
ananitaka,
La tatu.
la tatu.
anichukii.
Tena kwa mpigo zaidi. Asante sana.